Mimi nimwambia FIFA akatoa siku 5. Kwani barua imesemaje? Si siku 5? Eh? Sasa hiyo ngoja, hii TFF kamwandikia nani? Ngoja, kamwandikia nani barua?
Na mlioshindwa kumlipa mchezaji wa zamani.
Yupi? Kwa sababu mimi ninachojua kupitia vyanzo vyetu si vya habari kama Yanga, kama wananchi. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe amesema kwamba Yanga ndio alikuwa anadaiwa madeni mawili. Kulikuwa kuna deni la Kambole na Dumbia. Sawa, na madeni hayo kabla ya dirisha la usajili ambayo ilikuwa ni tarehe 14, dirisha limefunguliwa tarehe 15. Yanga walilipa madeni tarehe 14. Sawa, eh? Katika wachezaji hao wawili kuna Kambole alikuwa kwenye system. Kwa hiyo deni likasoma, akatumiwa taarifa kwamba deni limelipa, akaconfirm. Dumbia nafikiri ndio alikuwa kwenye system. Kwa hiyo Yanga walivyolipa wakawaambia FIFA kwamba tumeshalipa. Kwa hiyo FIFA kumpa yule jamaa taarifa kwa haraka ikawa inashindikana. Kwa hiyo wakatoa siku 5 yule jamaa confirm kama kweli malipo kweli ameyapata. Akisha confirm sasa FIFA baada ya zile siku 5 kama ameconfirm haja confirm, wanawaruhusu Yanga kusajili.
Kwa hizo siku 5 ni mpaka lini au zishaisha?
Kwa hizo siku 5 tukihesabu kuanzia ile tarehe 14, hatuhesabu siku za weekend tunazitoa. Tunahesabu siku za kazi.
Tarehe 10
Alafu kumbuka hapa katikati kulikuwa kuna sikukuu ya kuchinja, tunatoa siku 3.
nazo tunazitoa.
Kwa hiyo hata ukifuatilia vizuri, hata sisi TFF wakati anatoa ile taarifa kwamba Yanga anadaiwa, kama Yanga alilipa deni tarehe 14, tarehe 15, ukija hapa mpaka ile tarehe ambayo FIFA TFF ametoa ile barua, unaona kuna siku zilikuwa za kazi hapa. TFF alishindwa kuitoa ile barua. Kwa hiyo baada ya siku za zile za kazi, ile barua ilitoka Jumanne. Sawa? Na maana Jumatatu alishindwa kuitoa, na maana alichelewa kutokana na ile weekend pale. Na lazima uitoe. Ukipewa taarifa nao unaitoa, hata kama mtu atapita katikati atalipa. Kwa hiyo alichokifanya TFF ni kutimiza wajibu wake.
Kwa nataka sasa kuniambia kwamba Yanga iko uhuru kusajili.
Yanga iko huru kusajili zile siku 5 kwa ninavyoongea mpaka leo zitakuwa ndo zinaishia au zimeisha. Kwa hiyo FIFA watamwambia Yanga wewe endelea. Kwa mfano hapa hivi ninavyoongea hivi. Kwa mfano mtu kama Dube Yanga ashamaliza.
Na Chama.
Habari ya Chama ile ni tetesi. Sawa?
Kama nitetese, hebu tusaidie kwa Dube kwanza.
Nitaongea zote mbili kwa sababu umeongea. Habari ya Dube tayari ile hela ambayo Azam walikuwa wanaitaka kwamba jamaa avunje mkataba, hela imeshawekwa na Dube sasa hivi
Yuko Yanga.
siwezi kusema yuko Yanga. Yaani ule mkataba umeisha. Sasa Yanga wenyewe kama wenyewe kuhusu habari za mtu anayetoka na anayeingia. Kwa vyanzo vyetu sisi vya habari, sawa? Kuanzia tarehe 1 wananchi tutajua nani anatoka na nani anaingia. Kwa hiyo sasa hivi maji yanachemka. Yaani mtu anaungua yani. Yaani hajui Yanga, yani unakuta sasa anaongea ongea. Si umeelewa? Hivi Yanga vile sisi tunamwangalia tunajua huyu maji anamuunguza.
Propaganda nyingi.
Si umeelewa? Ila sisi tunajua kuanzia tarehe 1 safi kabisa.
Mambo yanakaa safi.
Kabisa. Leo tarehe 20 ngapi? 24. Alafu watu wa Yanga wajue sisi tuna mafiji yetu yanagandisha, tunavumilia. Yaani tunavumilia, si umeelewa? Kuanzia tarehe 1 hizi zote tunazosikia ni tetesi. Habari ya Chama, nani hapa ana uhakika kama Yanga amemsajili Chama?
Hakuna tetesi.
Si umeelewa? Wamemsajili kwa shilingi ngapi? Sawa? Yuko free ndio, lakini lazima yeye kama yeye akiwa mchezaji akiwa free pia kuna sign fee shilingi ngapi? Miaka mingapi? Si umeelewa vizuri? Kwa hivyo vitu vitatangazwa. Simba na Chama wameshindwana kwenye malipo na nini na nini, wanamwacha. Sisi kama tunamhitaji Chama tutamchukua, ni mchezaji.
Akija pale itakuwaje?
Itakuwa ni vizuri.
Akicheza na Aziz Ki.
Tutakuwa na namba 10 wangapi pale? Kama watatu hivi, sawa? Timu unaweza kuipanga vizuri tu, kwa sababu unaweza kumpanga Aziz Ki akatokea pembeni, Chama vile vile unaweza kumpanga akatokea pembeni. Sawa? Alafu pale kati unaweza kumsogeza Pacome juu kidogo. Si umeelewa? Umeelewa vizuri eh? Alafu kuna mtu yule yani kama wewe umeniuliza na kutajia kama usajili utakuwa hivyo. Alafu kuna Dube pale. Si umeelewa?
Yani zinakuwa sio 7 tena. Zinakuwa 12 dazani.
Kwa mtazamo wako msimu ujao utakuwaje?
Utakuwa hoti, yani wa moto.
Na masuala ya vikombe.
Vikombe kama kawaida. Sasa wewe una mtu kama Engineer Hersi pale, unakosaje vikombe dadangu? Vikombe Yanga yani ndo nyumbani. Ndo nyumbani pale.
Wakija pale tu wanavikuta.
Kuna yani makabati yale ya vikombe kuna sehemu tumeongezea zile shelf kwamba hii next season tunapachika pale.
Na FIFA imetoka tarehe ngapi?
Tarehe sikumbuki. Tarehe sikumbuki. Tarehe sikumbuki.
Zimefungiwa timu ngapi kwanza unajua?
Zilifungiwa timu takriban kama 5 au 6.
Kwa tarehe ukumbuke.
Nimesema tarehe sikumbuki.
Nakukumbusha tarehe ili uendelee.
Sawa, nikumbushe.
Kwa tarehe 18 mwezi wa 6.
Tarehe 18 mwezi wa 6, Sawa, sijakataa.
Fungiwa hizo timu zote tano. Endelea.
Sijaelewa mimi swali lake lina maana gani.
Nimekukumbusha.
Sasa umenikumbusha.
Hiyo ngoja.
Sawa, ndio umenikumbusha. Umenikumbusha sawa.
Nije nikaa hapo.
Ni tarehe tu umenikumbusha. Sasa sijaelewa swali lake lina maana gani. Lakini sawa, unajua nini? Ndio nilikwambia, ndio maana nilikwambia hivi, kuna maji yanachemka, watu wanaungua.
Ndio hayo sasa. Ndio watu wanaoungua kama hawa.
Angalia wasije wakaiva. Wakiiva.
Naruhusiwa?
Angalia wasije wakaiva. Yaani maji yanachemka, watu wanaungua dogo mdogo.
Hawaelewi usajili utakuwaje.
Sasa yeye, sasa wewe kwa mfano kama mimi nikimuuliza yeye huyo hapa. Sawa.
Muulize kabisa.
Wameniambia wamesajili, walitangaza wamemsajili Lawi. Sawa, mchezaji wa Coastal Union. Coastal Union amekuja amesema huyu mchezaji ni wa kwetu. Kwa hiyo jamaa, hawa ni wezi.
Wezi.
Hawa ni wezi, wameiba mchezaji wa watu.
Tuseme unasemaje?
Na hawa wanapigwa wapate lungu. Huyo Lawi mmemsajili vipi? Wakati wenyewe wanatoka anasema kwamba huyu mchezaji ni wa kwetu na hajasajiliwa. Sawa. Ina maana hawa jamaa ni wezi. Watu waambie huyo Lawi wamemsajili vipi na kwa shilingi ngapi? Aniambie Lawi amesajiliwa vipi, mkataba wa shilingi ngapi? Sawa, signing fee yake. Umeelewa? Aniambie hapa kama kweli Lawi wamemsajili na ni wa kwao.
Ndugu mtangazaji, hawa wanapiga propaganda. Lawi kasajiliwa, saini ya nani ya hela ya timu ya Coast wamepewa milioni 205 ambazo mkataba wanaokatalia ni kwamba walielewana wamalizane tarehe 30 mwezi wa 5, lakini Simba wakapitisha mpaka tarehe 10. Ndio hicho kitu wanachovurugana hapo kwamba mlikiuka mkataba. Simba nao akawaambiaje? Hakuna hata sheria ya FIFA inayosema mtu akipitisha tarehe za kulipa anarudisha mchezaji, hiyo haipo. Ila timu unatakiwa umpe barua kwamba bwana, deni langu hujamaliza. Kama hujamaliza naomba mpaka tarehe fulani ufanye nini? Umalize. Kwa hiyo Coast hapo ishakosea, mchezaji huyo kaondoka. Hamna jipya.
Umeshamchukua.
Tushamchukua na tushamtangaza, hakuna jipya hapo. Tumemaliza.
Sasa hii mada nzito kwa sababu wenyewe Costa wanasema mchezaji wa kwao na hawajamuuza.
Hayo ni maneno.
Na Simba anasema ni wa kwao.
Lakini ngoja, lakini iko hivi, kama tumekubaliana umekiuka, si mkataba ule?
Hayo ni maneno. Nani kamtangaza?
Sumesaini, tumekubaliana, wewe si umekiuka.
Ndio.
Ina maana umeenda nje ya nini? Ya mkataba, ya makubaliano. Kwa hiyo mimi nikisema wewe umeenda nje ya makubaliano nakuwa nina makosa.
Hapana.
Sasa hapo FIFA na kuingilia nini?
Si mkataba.
Mmekubaliana nini? Kwa sababu unajua kitu mkataba unapewa, unasoma, unasaini.
Ngoja. Huyu anajichanganya. Arudi nyuma kwa Akpan. Akpan. Coast walisemaje?
Jamani tunamuongelea Lawi. Yaani mimi nimemaliza.
Coast ndio zao. Rudi nyuma kwa Akpan.
No.
Walilalamika.
Mada ni Lawi. Unajua mimi nina tabia moja.
Sasa
Naongelea soda hii, naongelea Pepsi, wewe unaniambia angalia Coca-Cola.
Nachokuthibitishia.
Tunaongelea Lawi.
Subiri. Akban Simba Coast walilalamika, lakini Akpan hajatoka Simba. Kwa hiyo hata hii ya leo iko hivyo hivyo. Hawezi kurudi kule Coast, kisha tangazwa Simba.
Lakini sikashalipa, Costa ashalipa.
Ishalipwa.
Costa amekataa.
Sasa hayo ni maneno. Hayo ni maneno.
Sawa. Kwani hapa tunaongea maneno jamani?
Hayo ni maneno. Hayo ni
Hela. Hela unapokea unaweka kwenye akaunti.
Kwani tulivyomchukua Miquissone Yanga hawajakataa?
Hela unaweka kwenye akaunti. Sasa
Tulivyomchukua Miquissone Yanga hawajakataa.
Swala lilikuwa ni kupitiliza kwa ule muda wa makubaliano.
Kwa ule muda. Basi ndio hilo tu. Hakuna lingine.
mi bwana, sawa, msemaji wao wa Simba, sawa, anasema kuhusu hili swala watakaa chini waongee tena na Coastal Union. Sawa, msemaji wao mwenyewe.
Watakaa chini waongee tena kwenye makubaliano, nahisi hawajaelewana vizuri.
Endelee na wengine.
Sawa, watakaa chini waongee tena. Namsaidia mimi huyo kama ajui. Kwa hiyo wapo sasa hivi tena labda kwenye kukaa chini waongee.
Waongee vizuri.
Ukisema kwamba tayari hela ashachukua, wakati msemaji wa klabu anasema tutakaa tena chini tuongee tena tujadili vizuri. Ehe, ndicho alichoongea. Umeona? Mimi naangalia, unajua timu inasemaje?
Umesikia? Hawa bwana wa Yanga.
Si Yanga kweli.
Yanga wanajikoroga kishenzi. Na watakuja kukosa wachezaji baadaye kwa sababu ya kujikoroga. Madeni wanaodaiwa ni milioni 900 kama na nusu hivi. Milioni 900 kama na nusu. Ambayo mpaka sasa hivi hakuna aliyelipwa. Hata huyu. Barua tarehe 18 ilivyotoka, Yanga mnadaiwa, mnataka mlipwe.
Tarehe 18 ilikuwa ni ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 6.
Huu ni mwezi wa 7.
Mwasita huu.
No, bado ndio tunaumalizia.
Mwasita huu. Ilivyotoka ile barua, jioni yake akajitokeza msemaji wao. Akasema sisi hatudaiwi, tumelipa tarehe 14. Watu wakakaa kimya. Kesho yake tarehe 19 TFF wakatoa barua hii hapa. Mimi barua zote ninazo.
Si ndio hiyo nilikwambia?
Barua zote ninazo.
Katikati kulikuwa kuna sikukuu.
Tarehe 19 wakatoa barua tena kwamba timu itafunguliwa endapo
Tamaliza.
mdai amethibitisha kupokea deni lake. Hii hapa.
Sema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesisitiza kuwa klabu zikifungiwa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu TFF kusajili wachezaji zitafunguliwa na shirikisho hilo pekee na sio vinginevyo. Kwa mujibu wa utaratibu wa FIFA, mdai anatakiwa kuthibitisha kupokea malipo ndani ya siku 5 baada ya mdaiwa kufanya malipo husika. Iwapo mdai atathibitisha kupokea malipo yake, ndipo FIFA itaiondolea klabu husika adhabu ya kufungiwa kusajili. TFF itaendelea kutoa taarifa kuhusu klabu zote zinazofungiwa na FIFA kufanya usajili wa wachezaji kutokana na kudaiwa.
Tano. Siku tano.
Pia itaendelea kutoa taarifa kuhusu zile ambazo zitakuwa tayari zimefunguliwa na FIFA baada ya kuwalipa wahusika. Sasa siku 5 hapa zimepita zijapita?
Sasa athibitishe barua ambayo imeleta ya kufunguliwa. Anipe
Mimi sijasema Yanga amefunguliwa.
barua ya kufunguliwa.
Nimesema kama mmeninukuu vizuri, sijasema Yanga kafunguliwa. Nimesema FIFA ametoa siku ngapi?
Siku 5.
Si ndio alichokiongea huyu?
Wewe ulisema toka tarehe ngapi? Wewe ulisema toka tarehe 14.
Ngoja kaka, subiri ya basi. Katikati kulikuwa kuna sikukuu, hutakiwi kuhesabu na weekend. Zile hazihesabiwi katika siku.
Hata uhesabu zimezidi. Hata uhesabu zimezidi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sikukuu si moja na weekend moja.
Ngoja subiri, mtu hesabu.
Haya hesabu.
Tuhesabu.
Hesabu.
Subiri.
Okay, sawa, tuhesabu kwanza.
Hiyo barua imetoka lini?
Hii ni ya tarehe 19.
Hii si ndio nampa taarifa Yanga? Hesabu kuanzia tarehe 19 siku.
Wewe mwenyewe umesema tarehe 14.
Kaka, ngoja subiri, nisikilize basi.
Tunachukua tarehe yako. Tunachukua hii ya kwako.
Ngoja, FIFA anampa taarifa Yanga au FIFA anampa TFF?
Hii barua imetoka baada ya nyinyi kusema hatujafungiwa, tumelipa.
Subiri, ngoja, nisubiri. Twende, ngoja twende kwa mfumo.
Ndio hizi barua zikatoka.
Mimi ninachokijua FIFA anampa taarifa TFF, TFF anampa taarifa Yanga.
Mfumo.
Kwa hiyo Yanga anachukua taarifa kutoka ile tarehe ya nani? Ya TFF. Si umenielewa vizuri? Kutoka tarehe ya TFF mpaka leo ni siku ngapi? Ndio swali langu hilo. Huwezi kuchukua ile tarehe ya FIFA. FIFA mpi nani Yanga?
Sasa kwa ulichoongea hapo uliongopea. Kwanza kanusha.
Nimesema siku tano.
Kama uliongopea kwanza kanusha tokea tarehe 14.
Nimesema siku tano. Nini?
Kama uliongopea kwanza kanusha. Alafu twende na hiyo.
Sijaongea uongo. Nimesema FIFA katoa siku tano.
Sasa tarehe 14 mpaka leo tarehe siku 5. Kanusha hapo alafu tuendelee.
Kwa hiyo TFF kaandika barua tarehe ngapi?
Sasa uliongeaje?
TFF kaandika barua tarehe 19
Uliongeaje kitu?
Sasa
badala ya wewe msemaji wako kujibu kwamba sidaiwi, tushalipa.
Uliongeaje kitu una uhakika nacho? Wewe uliongeaje kitu una uhakika nacho?
jamani, mnachoongea nyinyi mimi siwaelewi.
Ushaenda
Mimi naomba nikate.
Yaani mnachoongea nyinyi mimi siwaelewi kwa sababu mimi ile swala nimeshalieleza.
wewe ushaenda hapo kaongea mambo ya
Mimi nimwambia FIFA akatoa siku tano.
Mimi naye huyu.
Kwani barua imesemaje?
Mimi naye huyu.
Si siku tano?
Haya ni malumbano ya hoja.
Hii ni
Sasa hiyo ngoja, hii TFF kamwandikia nani?
ya kwako wewe.
Ngoja, kamwandikia nani barua?
Kwa nini uongee uongo sasa?
Uongo upi?
Huu hapa tarehe 10,
Nimesemaje?
Kuna malumbano ya hoja.
wa tarehe 14. Nataka ufute.
Tarehe 14 Yanga amelipa.
Amelipa tarehe
Yanga kalipa tarehe 14.
anahesabiwa siku 5, si ndio maana yake?
Ngoja kwanza tuulize, hii ilikuwa ni taarifa direct kwenda kwa Yanga au ilikuwa imeenda direct kwa timu zote zinazodaiwa?
Unajua, sikilizeni, ngoja niwaambie.
Zinazodaiwa
Zinazodaiwa. Sasa kwa hiyo kama Yanga imelipa kuanzia tarehe 14 siku 5 ni za timu gani?
Ngoja mimi niulize swali.
zinafunguliwa, tungeona barua. Mimi ni mfuatiliaji mzuri.
Ngoja niulize swali.
Barua TFF angeitoa ningeiona.
Ngoja niulize swali. Ngoja niulize swali. Ngoja niulize swali moja. Ngoja niulize swali moja. Hivi TFF na FIFA nani anampa Yanga taarifa?
Sasa TFF
Ni TFF. Yanga nimekwambia amelipa tarehe ngapi?
14.
14. Si umeelewa? Dirisha limefungua tarehe ngapi?
Hata dirisha halijafunguliwa 15.
Subiri kwanza, dirisha limefungua tarehe ngapi? TFF, FIFA akampa taarifa nani? TFF. Kutokana na TFF lazima hiyo taarifa malalamiko akaenda kule, lazima Yanga apewe barua yake. Si umeelewa? Yaani iwe isiwe, uwe umelipa wewe hujalipa, lazima barua upewe. Na lazima barua itangazwe. Si umeelewa? Yaani lazima wewe barua uipate. Hata kama mimi nimelipa leo na barua nishaiandika, ishaenda kule, yule lazima aitoe barua mimi niisome.
Hata kama umelipa.
Ewa. Sasa subiri kwanza.
Ally Kamwe alisemaje?
Baada ya hapo sasa wakishathibitisha na wachezaji wao ambao wanadai, wakishathibitisha FIFA kama tumepokea, hatudai tena. FIFA ataandika tena barua kwenda kwa TFF kwamba jamaa wameshalipa. Sasa tunachosubiri hapa ni barua kutoka FIFA kwenda TFF, TFF atoe tena barua kwamba jamaa wameshalipa. Si umeelewa? Hii barua imekuja na lazima ije. Basi hapa tunabishana kitu kidogo sana.
Hivi hujui kuwa kuna barua ya taarifa halafu na kukuthibitishia kwamba hicho unachoongea sio kweli, hujui?
Nipe ya kunithibitishia ambacho unachokiongea sio kweli.
Hizi barua ziko mbili. Hii ya pili kwa sababu ilikuja baada ya Ally Kamwe kuongea kwamba tumelipa. Ndio ikaja hii ya pili ya tarehe 19.
Ipi sasa hiyo? Ipi? Hivi nyinyi hapa mnachozunguka ni kitu kidogo sana.
Sio kitu kidogo, tunakuelewesha kwa sababu hujui. Hujui.
Yaani mzunguko, ngoja, mzunguko kutoka FIFA mpaka TFF mpaka kwa Yanga.
Tunakuelimisha kwa sababu hujui.
Si umeelewa? Kuna mzunguko hapo, umeelewe?
Atumwe mtu na bodaboda kaka.
Umeona, ndio maana nimekwambia kuna mzunguko hapo.
Ile ni email. Ile ni email.
Ndio maana nimekwambia kuna mzunguko hapo.
Tunaenda na mambo haya.
Yanga sikasema amelipa. Sasa ili tuthibitishe Yanga kalipa, tunatakiwa tupate barua kutoka TFF ambao FIFA wale jamaa watasema ndio nilichokisema hapa. Kuna mtu mmoja ambaye hayupo kwenye system. Nani FIFA wamempa siku ngapi? Siku 5 athibitishe. Sawa. Na ikifika siku 5 haja
Ndio mnavyoongopewa. Nani ametoa hiyo ya siku ya kuwa hayupo kwenye system? Alidaije? Alienda FIFA kule?
Abasi kuwa kwenye system unaelewa maana yake?
Alidaije? Alidaije mpaka akosekane kwenye system? Alienda FIFA au alifanya?
Huenda madai yake hayakuwekwa wazi.
Hayakuwekwa?
Wazi.
Kama hajawekwa wazi basi hayapo FIFA.
Yaani
Hawezi kudaiwa.
ngoja nikwambie, mimi naona
Ya Okra ndio ambao hayajaenda na yameenda.
hichi kitu tunachoongea hapa sawa ni cha kawaida.
Lakini naona kwenye barua ilitajwa kwa mchezaji mmoja.
Basi yote ni yote, unasikia? Yote ni yote. Yanga kafungiwa, Yanga asajili.
Umesikia?
Yanga asajili, tutulie.
Madai ambao bado hayapo ni ya Okra.
Yanga kafungiwa, Yanga asajili.
Ni ya Okra ambayo timu yake Okra timu yake inadai dola 100,000.
Umeelewa? Hiyo barua ya Okra iko wapi?
Okra naye anadai malupulupu yake.
Wachezaji wanaodai barua lazima itoke nini FIFA.
Kwamba mkiniacha lazima muweke hii hela, mimi ndio naondoka. Ndio Okra alichotoa. Hayo hapo FIFA.
Basi mzee wa Yanga.
Habari ya Okra iko midomoni dadangu. Iko midomoni. Habari za kimichezo kuna vyanzo vyake.
Ni kweli.
FIFA atoe barua, impe TFF, TFF atoe barua. Hiyo ni habari yao ya Okra. Yao wenyewe hao wana Simba.
Kwa nataka kuambia nini watani, tumalize kwa hapo.
Wakae tayari msimu ujao. Yaani msimu ujao Simba mkae tayari, kichapo kiko pale pale. Yani kichapo kiko pale pale yani.
Haya, kamaliza kwa kusema msimu ujao watani wakae tayari, kichapo ni kipo pale pale. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.